Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu ni katika mambo yenye thamani na faida kubwa sana kwa mtoaji, mpokeaji na jamii kwa ujumla. Jamii ya watu iliyozoea kupeana salamu wanapoonana huwa ni jamii yenye upendo, huruma, kujaliana, amani na mshikamano wa kweli. Kwa hakika, kila jamii huwa na utaratibu au taratibu zake maalum za kutoleana salamu. Kilicho muhimu kwa watu hao ni kutimiza ada hii ya salamu na kuitumia ipasavyo kulingana na umri, jinsia, hadhi na uhusiano. Kwa mfano, salamu hutofautiana kulingana na kanda, mila na desturi, mazingira, imani na kadhalika. Hapa tunaweza kuona namna anuwai za salamu kulingana na tofauti hizo. Mfano, habari za muda huu, salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shalom, shalom. Mwinyi, mwenye mkuu Saidi. Shikamo, marhaba. Kondoo wa Bwana ameshinda, tumfuate. Bwana asifiwe, amin, na kadhalika. Kwa ujumla, maneno haya yanaweza kuonekana ni mafupi na madogo kimuonekano, lakini yana maana na thamani kubwa sana kwa jamii na wahusika. Ukitaka kuona ukuu wa maneno yake, basi acha kuyatumia kwa watu husika au toa jibu tofauti pale unaposalimiwa. Shime shime. Neno salamu ni lazima lidumishwe katika ndimi zetu ili tuweze kujenga jamii yenye uhusiano mzuri na ukaribu miongoni mwetu. Angalizo ni kwamba kila salamu inabidi itolewe sehemu husika na kwa watu husika. Ama kuchanganya salamu zaidi ya aina moja sehemu moja hupoteza maana halisi ya salamu na huleta sintofahamu. Maneno haya yameandikwa na ndugu yetu katika imani Mrisho Mbwembwe na kusomwa na mimi Ishaq Qasim Lukanda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.